Tourism stakeholders in Kilifi County have expressed optimism that the sector will prosper after the peaceful elections held on August 9th. Kilifi County relies heavily on tourism for its economy, and the sector stakeholders say both domestic and international tourists are free to visit and enjoy the diverse attractions available. Already in areas like Malindi and Watamu, indications have shown there are tourists who are flocking in for their holidays on the beaches of the two resort towns, which are major Italian destinations. There has been an increase in the number of tourists who are holidaying since early August, and it's expected to rise as the festive season nears.
Kwa kasi sasa hii iko chini, iko ngumu sababu kulikuwa na COVID
COVID-19.
Kipindi kilichopita, afu sasa hii pia kuna uchaguzi. Uchaguzi sasa tunashukuru umepita kwa amani, lakini bado kama kuna mvutano. So tunaomba tunaamini uchaguzi ukipita vizuri utafunguka na wageni watakuja, maana wageni wakija ndo sisi tunapatia hapo riski yetu.
Tujiweke tayari, hasa kwa wale wenye mahoteli na wale wenye restaurants, kwa sababu wananchi wameumia na hii janga la COVID-19, halafu baadaye wakaumia tena kwa siasa na uchaguzi. Sasa hayo yamepita, pesa zilikuwa hazitembei, mwananchi wa kawaida ameumia. Tunaomba wale wenye mahoteli na wale wenye restaurants wapate kuweka bei nafuu ambazo zitavutia domestic tourism, watu waje kwa wingi kuona yale mapya na mema ambayo kaunti ya Kilifi imewatengea watalii wa nchini, hata watalii wa ng'ambo kuja kujivinjari kwetu Malindi, kwetu Kilifi, na tuwe tayari kujenga taifa letu kwa vizazi vyetu vijavyo.
And at least five